Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenifuatilia katika chaneli yangu, leo nimekuletea hadithi hizi, naomba uzisikilize kwa makini. Zinahusu vikao ambavyo tunakaa, vikao ambavyo tunavikaa. Je, ni vikao vya aina gani ndugu zangu Waislamu? Tusikilize kutoka kwenye hadithi hizi zitupate kujifunza. Hadithi ya kwanza, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alayhim tiratan fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, kama watu watakaa kwenye kikao ambacho ndani yake hatajwi Allah wala hawamswalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikao kama hicho kinakuwa ni sababu ya hofu na misiba kwao. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda atawaadhibu na kama atapenda atawasamehe. Imepokelewa na Tirmidhi. Lakini pia hadithi nyingine inayoelezea hivyo, an Abi Huraira radhiallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha fihi kanat alayhi min Allahi tiratun waman ittaja'a madja'an la yadhkuru Allah fihi kanat alayhi min Allahi tirat. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kama mtu atakaa katika kikao na hamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sehemu hiyo, basi kikao hicho kitasababisha hasara kwake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtu yoyote atalala katika sehemu ambayo hamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii itasababisha hasara kwake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hadithi nyingine inayoelezea hivyo, an Abi Hurairata radhiallahu anhu ani nabiyu sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, ma qa'ada qaumun maq'adan la yadhkuruna Allaha fihi wa yusalluna ala nabi illa kana alayhim khasaratun yawma alqiyamah wa in udkhilu aljannat lithawab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, kama watu watakaa pamoja kwenye kikao bila ya kumdhukuru Allah ndani yake na bila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kikao hicho kitakuwa ni sababu ya majuto kwao siku ya Kiyama, hata kama wataingia janna kwa matendo yao mema. Ndugu yangu Muislam, na hadithi kwa kumalizia, an Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allaha fihi illa qamu an mithli khifati himarin wa kana lahum khasara. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna watu ambao watatawanyika kutoka kwenye kikao ambapo hawakumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni kama kwamba wamesimama kutoka kwenye mzoga wa punda, na hilo litawasababishia majuto siku ya Kiyama. Ndugu zanguni Waislamu, nadhani tumepata kufaidika, tumepata kujua juu ya vikao ambavyo tunavikaa na nini faida yake, ama ni Faida gani mtu ambapo atakaa kwenye kikao na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Na tumeona hasara ya ambao wanakaa vikao vyao na hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini na vikao ambavyo tunakaa, tusizungumze mazungumzo yasiyofaa na ya kipumbavu ambao ndani yake itakuja kutupatia tuwe na maswali ya kuulizwa siku hiyo na tusiwe na majibu ya kuyajibu. Ndugu zangu Waislamu, faida hii share na watu wengine nao wapate kujua, ili tuweze kusalimika hapa duniani na kesho akhera. Usije kusema hujaambiwa, ndugu yangu Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah atupe wepesi katika vikao vyetu tunavyokaa na viwe vikao vya kheri na ambavyo ameviridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin.